Hali gani mtazamaji wa Global TV, nikiwa kwenye viunga vya hospitali ya Mount Meru ambapo wao katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania wameamua kutoa matibabu bure kwa makundi mbalimbali ikiwemo vipimo vya awali pamoja na matibabu hayo. Sasa tumefika hapa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuona namna ambavyo zoezi hilo linaenda, kuzungumza na wagonjwa waliopata matibabu, waliopo katika foleni ya kupata matibabu, lakini pia na madaktari ambao watueleze kwamba zoezi hili kuelekea miaka 60 ya uhuru lina maana gani.
Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Kama ambavyo mnaona mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana katika kambi hii ya kibingwa ambayo tumeifanya mahususi kwa ajili ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu. Malengo ya kambi hii kama ambavyo tulisema awali ni kutaka wananchi waweze kuona ni kwa namna gani serikali na Wizara ya Afya chini ya uongozi wa waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima ambavyo imefanya maboresho katika huduma za afya. Mpaka sasa hivi tumekwisha ona zaidi ya watu 6,000 na mwitikio kama nilivyosema ni mkubwa sana na watu bado wanakuja. Kilele cha kambi hii itakuwa ni tarehe 9 Disemba, siku ambayo tunaadhimisha uhuru wa nchi yetu. Tunapenda kumshukuru kwa namna pekee sana Rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameweza kuboresha huduma za afya katika nchi yetu. Katika kipindi hichi kifupi, pesa nyingi zimeelekezwa katika huduma za afya na ndiyo matokeo yake ni kama haya ambayo mnaona hapa kwamba huduma za kibingwa zimeimarika, lakini vile vile na mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa katika kupata huduma za afya.
Kama ni kwa namna gani kama hospitali imeweza kufanikisha hili la kuwapatia watu vipimo bure, lakini wengine wamekuwa wakipatiwa miwani pia kama sehemu ya matibabu bure. Mmefanikiwaje katika kipindi hichi?
Kwa kushirikiana na wadau, kwanza naishukuru serikali, hilo la kwanza. Kama nilivyosema, serikali imetoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha miundombinu. Lakini la pili ni wadau. Tumekuwa tukishirikiana na baadhi ya wadau katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii kwa bei nafuu na mahali pengine tunatoa bure. Kama ambavyo umesema, tumekuwa tukitoa miwani bure kwa baadhi ya watu, lakini vile vile dawa za presha na kisukari zimekuwa zikitolewa bure, na leo tumeleta vipimo kwa ajili ya kupima sukari bure, zile mashine za kupimia sukari 50 bure kwa ajili ya wananchi wetu.
Tumeona watu wengi wamevutiwa na huduma hii na wameomba iwe inajirudia, iwe inatokea mara kwa mara. Je, maombi hayo yamewafikia, na kama yamewafikia mnajipangaje kutoa huduma hii mara kwa mara?
Mwitikio ni mkubwa kama nilivyosema hapo awali, watu ni wengi na tulichokigundua ni kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Kutokana na hilo, tunajipanga sasa kufanya kambi nyingi zaidi kwa maana sehemu mbalimbali tofauti ili kuweza kuwafikia wananchi ili wasiweze kusafiri umbali mrefu kuja hapa kupata huduma.
Jina naitwa Joyce Michael Mtui, nakaa maeneo ya Sanawari, kata hii ya Sekei. Nimekuja hospitali hapa ili nipate matibabu. Nasumbuliwa sana na miguu, sehemu za magoti, na nasumbuliwa pia na macho kuto kuweza kusoma, ndio tatizo lililonileta hapa. Alafu pia nilikuwa nasumbuliwa na sukari, lakini nimepima nikakuta sukari yangu iko vizuri. Kwa hiyo nitamweleza dokta tu anieleze kwamba niendelee kufanya nini ili nipate hii heri ya kutokusumbuliwa na ugonjwa huu wa sukari.
Taarifa za kwamba hapa kuna huduma ya upimaji ulizipata wapi, na baada ya taarifa hizo ulisikiaje hadi ukafika hapa?
Taarifa hizi nilielezwa na watoto kwamba kuna madaktari wataalamu wako Mount Meru, walianza huduma hii tangu tarehe 1 mwezi huu wa 12. Mimi nilikuwa kwenye semina kanisani huko, tumemaliza jana, basi ndio nikaona nipate hii nafasi leo kwa ajili ya kuja kumuona dokta bingwa huu.
Mimi namshukuru Mungu, nimekuta madokta wenye ukarimu, wamenipokea na kunielekeza mahali pa kukaa ili niweze kupata vipimo. Nimepimwa, nikapewa karatasi ya kusoma, wakaniwekea miwani hiyo ya kwao wanayoweka ya plastiki, wakaona kwamba watanipa miwani ya saizi gani. Basi wamenipa karatasi ya kuona kuja nije nikaulizie miwani itatoka lini ili nipate miwani ya kusomea. Basi waliniaga vizuri na mimi sasa nikawa na amani kwamba nimepata huduma nzuri. Namshukuru Mungu sana, huduma ya hapa ni huduma nzuri, inatambua uwepo wa watu. Naishukuru serikali kwa huduma hii iliyoleta kwetu, maana ni wengi. Ukiangalia jinsi watu walivyokuwa wengi tangu zoezi hili limeanza, hii ni huduma ambayo imetukomboa wengi. Naishukuru serikali sana, na hii huduma tunaiomba kwa maoni kwamba isiwe ni mwisho, kila mara wawe wanatukumbuka kutuletea huduma hii mkoa wetu wa Arusha. Namshukuru Rais kwa kupata maamuzi ya kuona huduma hii inasaidia wengi. Mimi nimepata matibabu na wenzangu wanapata matibabu ya bure. Tunaomba huduma hii iendelee tena wakati mwingine ili wengi waweze kupata matibabu haya ya bure.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Unaitwa nani na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Naitwa Amina Shabani
Mkazi wa wapi?
Be
Unatokea wapi?
Lushoto.
Lushoto, Tanga. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Macho, moyo na nani hii na masikio hayasikii vizuri.
Na masikio
Ehe, ulikuja hapa ukatibiwa?
Nimetibiwa Mount Meru hili
Umetibiwa nini na nini?
macho.
ndo anaenda kupata huduma nyingine. Naitwa Maria Mwidi. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa na macho na moyo na masikio, lakini namshukuru Mama Samia na wauguzi wote wa hospitali ya Mount Meru, amepata huduma nzuri, tunashukuru sana.
Hii huduma inatolewa mkoani Arusha, lakini yeye anatokea Tanga.
Anatokea Tanga.
Taarifa hizi ilikuwaje akatoka Tanga aje kupata huduma hii?
Taarifa hizi mimi nilipata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, ndio nikampigia simu kwa sababu alikuwa ananiambia anasumbuliwa na macho na masikio na moyo. Kwa hiyo ndio nikampigia simu jana, ndio akaja. Leo tumekuja ila asubuhi amepata huduma na amepata miwani, kwa hiyo tunashukuru sana.
Amepewa bure au amelipia gharama yoyote?
Amepewa bure.
Na hamna matibabu yoyote ambayo mmelipia hadi hivi sasa?
Hatujalipia kitu chochote.